Diamond avurugwa, star wa mziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kupitia Insta story yake ameamua kuzungumza mengi kuhusu maisha yake ya mziki na the way watu wanavyoendelea kumpiga vita mitandao. Diamond ameandika kwamba wakati naanza movement za kutoka nje ya East Africa, Julai ni mwezi wa kuzaliwa kwa mama yangu, na kuanzia mwezi huo itaanza rasmi mvua ya mawe zangu, kolabo za nje na za ndani, na nitahudumu hapo kwa namba 1 on trending kuanzia Julai hadi Januari 2024. Nitampisha msanii wangu mpya Wasafi na ninao heshimiana nao. Ndio atawapisha pale namba 1. Wakati naanza movement za kutoka nje ya East Africa, wengi mlichelewa kunielewa na mkaanza kusema oh, nimeishiwa utunzi, oh, naimba ujinga na kashfa kibao. Mkaanza kuwapa vichwa wasanii wasio level yangu washindane nami, kuja kushtuka na waletea matuzo ya kimataifa na kujaza viwanja kwenye matamasha ambayo mlizoea kuyasoma kwenye jiografia, huku wasanii wenu wakiwa wanasubiri matamasha ya radio. Akaongeza nyingine, hivyo kama mlivyokaa kwa kutulia wakati natega mabomu yangu ya kutoka nje ya East Africa, naomba pia mkae kwa kutulia vivyo hivyo mnapoanza mashambulizi yangu. Sitaki maoni wala ushauri, ushauri pelekeni Angaza. Kama washauri wazuri wakati nilivyokuwa kimya nikidili na media, mngewashauri hao wasanii wenu mnaowashindanisha ili wayafanye hata robo ya nilichokuwa nikifanya kwenye matuzo majukwaa. Kupunguza hizi dharau za wa Nigeria leo, lakini wote viliwashinda. Asa wanaume tunaoyaweza tunapoanza tunaomba mtulize. Kaandika K. Hiyo ni kauli ya Diamond Platnumz ambaye ameitoa kupitia Insta story yake, na hatujui hasira zote hizi Diamond zimetokana na nini mpaka kuongea mambo makubwa kama haya. Huenda amemaliza vitu vyake ambavyo, kwa sababu ahadi ya Diamond ilikuwa ni kwamba sasa hivi anaanza kufanya muziki wa international. Kwa Diamond amesema anaachia ngoma zake za international, collab za ndani na za nje ili kwenda kushindana international. Lakini pia Diamond ametujuza kwamba anaachia msanii mpya. Yes, anatambulisha msanii mpya. Amesema atakapomaliza training zake mwezi Januari 2024 atatambulisha msanii wake mpya. Yes, kwa tusubiri msanii mpya kutoka WCB. Metro Mando, Pablito Escobar kutoka hapa Bongo5, endelea kuwa nasi.